Kuwa ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa Mungu. Maneno ya Mtume ni ukweli. Anasema idha arada Allahu bi'abdihi khairan, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amtakia mja wake Muislamu kheri. Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake Muislamu kheri, Mtume anasema asalahu, akatumia ile neno Mtume la Kiarabu akisema asalahu. Maswahaba waliokuwa pale wote wakauliza qil, akatokea mtu akauliza wama asalahu, Mtume, nini maana hilo neno asalahu? Kwa maana hawakulielewa. Akajibu Mtume akasema qal yaftah lahu amalan salihan qabla mautihi. Allahumma wafiqna lidhalik waj'alna ya rabbal alamin minhum. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe taufiki ya hilo na utujalie na sisi tuwe miongoni mwa wale utakaowatakia kheri. Mtume aliposema idha arada Allahu bi'abdihi khairan asalahu, hakika Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri asalahu. Mmoja miongoni mwa maswahaba akauliza qil wama asala ya Rasulullah, nini maana ya asalahu? Mtume akajibu akasema yaftah lahu amalan salihan qabla mauti, Mungu anapomtakia mja kheri, hiyo maana ya asala, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia, anampa taufiki ya kutenda tendo jema kabla ya kifo chake kwa muda mchache, kabla ya kukata roho. Ye hajui, maana mwanadamu unatembea na kifo kiko nyuma yako, na Mungu amesema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kama Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi pindi muda wake umefanya nini, umefika. Na Mungu ana habari tosha ya yote mnayotenda. Kwa hiyo kila mmoja anatembea na kifo. Sasa Allah akikutakia kheri kabla ya kifo chako kwa muda mchache, Allah anakupa taufiki, unatenda tendo jema, ima unasali, ima unafanya dhikri, ima unatoa sadaka, ima uko unaenda kuona wagonjwa, ima uko unaenda kuzika. Almuhimu ibada. Anakupa taufiki, uko ndani ya ibada. Thumma yaqbidhuhu alayhi, kisha Allah anamwamrisha malakul maut, anaichukua roho yako, uko katika lile tendo jema, uko katika ile ibada. Na hii ndio tunaitaka husnul khatima. Mtu unakuwa umemaliza vizuri. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kama gisi kinyume chake, mafhumul mukhalafa, kinyume cha hadithi. Sasa pindi ambapo mja amtakia shari, pindi ambapo Allah hamtakii kheri mja wake, matokeo ni nini? Ni kwamba anamuwafikisha kutekeleza jambo baya kabla mauti, thumma yakbidhu alayhi, kisha anamchukua katika ile hali. Hakuna vijana wa Kiislamu mnawajua walifia katika mabaa. Hakuna vijana wa Kiislamu walifia katika mahoteli, wako na wamalaya wanazini. Hakuna mtu alikufa ameenda kuiba kisha wakamkamata ikawa ndio sababu ya kifo chake, ima wamemchoma, ima wamempiga. Tena ukuja kutazama kijana wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Kikubwa ni nini ndugu zangu Waislamu? Nasaha yangu ya kwanza kwa leo, kama tulivyohusiwa na wanachuoni waliotangulia, la muhimu kwa kila mwanadamu Muislamu mwenye akili timamu, mwenye kuelewa ya kwamba kesho atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu, ambaye anayajua yote ya siri na ya dhahiri, uliyoyatekeleza na yale ambayo haukuyatekeleza, lakini ulikuwa na nia mbaya au nzuri ya kuyatekeleza, ukawa unaelewa hayo, basi tambua kwamba la muhimu sio wewe kuwa na msimamo katika maisha yako, lakini la muhimu zaidi ambalo linatakiwa ni wewe kuwa na msimamo pindi ambapo umepitiwa na mtihani. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallam alisema, innama sabru inda sadamati alula, innama sabru inda sadamati alula, hakika subira unayoipatia thawabu kwa Mungu. Maana subira ni katika moja katika matendo matatu tulisema.
Ya kwamba hakuna mja yeyote anajua malipo yake isipokuwa nani? Allah. Katika hiyo matatu tukasema swabr, subira. Subira. Na Mungu alisema ndani ya Qur'ani, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiyo atawalipa siku ya Kiyama watu wenye subira bila hisabu. Sasa Mtume anasema hakika subira utakayoipatia malipo ni ile subira inatakiwa pale mwanzo umeguswa na hasira. Sio kama lugha inaeleweka. Mfano, huko unapita zako barabarani tu, unapita tu. Tena kimya, hujamchokoza mtu. Anakuja tu kijana kijana tu, anakufikia yeko ngumi kwenye shavu. Subhanallah. Haujatabaki, anakuongeza ingine. Hapo ndio unatakiwa kwanza subira. Sio kwamba urudishe ngumi alafu baada ya ngumi ndio useme subira subira. Yaani pale penyewe unafua, na wakati mwingine wewe anakupiga unaona huyu nikimpiga labda tarehe zake zinaweza kuenea. Nikaenda kukaa mbimba bure. Pale ndio unatakiwa, yaani pale mwanzo umeguswa pale ndio unatakiwa ufanye, ndio unapata thawabu. Sio umeshahamaki alafu ndio unasema inna Allaha ma'a sabirin. Hapo upati thawabu hata hivi. Pazito hapo. Kwa hiyo la muhimu sio mtu ana nguvu, La muhimu ni mtu kuwa na nguvu na msimamo pindi ambapo ameguswa na mtihani. Na hayo sio maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad. Alisema nini kwenye hadithi? Anasema Mtume, laisa shadidu bisur'a wa innama shadidu huwa alladhi yadhbitu nafsahu inda alghadab. Mtume anasema hivi, laisa shadidu bisur'a, mwenye mabavu, mwenye nguvu tane, sio yule ambaye anawapiga piga mieleka wengine kama walivyokuwa kusema vijana, sio kina John Cena.